Tuna ndugu yetu maarufu Lazaro Samuel Nyalandu. CCM oye! Haya, tumsikilize, tumsikilize.
CCM oye! Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, Mheshimiwa Samia Suluhu Hassan, Mheshimiwa sana mwenyekiti wetu wa Chama cha Mapinduzi, Mheshimiwa Philip Mangula, makamu mwenyekiti wa CCM Bara, Mheshimiwa Dr. Ali Mohamed Shein, makamu mwenyekiti wa CCM Zanzibar, Mheshimiwa Dr. Philip Mpango, makamu wa rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania na mjumbe wa Kamati Kuu ya CCM, Mheshimiwa Dr. Hussein Mwinyi, Rais wa Zanzibar na mwenyekiti wa Baraza la Mapinduzi na mjumbe wa Kamati Kuu ya CCM, Mheshimiwa Kasim Majaliwa, Waziri Mkuu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania na mjumbe wa Kamati Kuu ya CCM, Mheshimiwa Jakaya Mrisho Kikwete, Rais mstaafu wa awamu ya 4 na mwenyekiti mstaafu wa CCM, Mheshimiwa Ali Hassan Mwinyi, Rais mstaafu wa awamu ya pili na mwenyekiti mstaafu wa CCM, Mheshimiwa Amani Abeid Karume, makamu mwenyekiti mstaafu wa chama chetu na rais mstaafu wa Zanzibar. Ndugu viongozi wakuu, itifaki imezingatiwa. Mheshimiwa Mwenyekiti, awali ya yote nachukua nafasi hii fupi kumshukuru Mwenyezi Mungu mwingi wa rehema kwa kukujalia wewe na sisi sote afya njema na kwa kuendelea kuilea na kuiweka salama jamhuri yetu hii ya Muungano wa Tanzania, na kupongeza kwa dhati kwa niaba ya wengi kwa uongozi wako shupavu. Mheshimiwa Rais, pili, naomba tena nitoe pole kwako na kwa wanachama wa CCM wote na kwa Watanzania wote kwa ujumla kwa kuondokewa na rais wetu mpendwa hayati John Pombe Joseph Magufuli, msiba ambao hakika uliigusa Tanzania na kulihuzunisha taifa. Narudia kutoa pole kwa mama yetu mpendwa Mama Janet na familia nzima ya Mheshimiwa Magufuli. Mwenyezi Mungu aendelee kuwafuta machozi. Mheshimiwa Mwenyekiti, kupitia mkutano huu maalum wa CCM, naomba kukushukuru sana kwa kukubali kunipokea, kwa kukubali kunisamehe na kwa kuniruhusu mimi Lazaro Samuel Nyalandu kurejea tena nyumbani. Kwa hakika Mheshimiwa Mwenyekiti, hakuna furaha izidio furaha ya mtoto arejeapo nyumbani, na huko nyumbani haulizwi tena kule ugenini, nyumbani unarudi lini? Na ni swali ambalo nimekumbana nalo muda mrefu. Mheshimiwa Mwenyekiti, nukuu iliyoandikwa katika kitabu kizuri cha Zaburi 137 mstari mdogo wa kwanza hadi wa 4, na nukuu kama alivyoandika mwandishi akasema, kando ya mito ya Babeli ndiko tulikoketi, tukalia tulipoikumbuka Sayuni. Katika miti iliyopo katikati tulivitundika vinubi vyetu, maana huko waliotuchukua mateka walitaka tuwaimbie, na Waliotuonea wao walitaka furaha. Mheshimiwa Mwenyekiti, nukuu inamalizika kwa kusema nasi tukasema walipotuambia tuimbieni baadhi ya nyimbo za Sayuni, tukawajibu tukasema tuimbeje wimbo wa Bwana katika nchi ya ugenini. Mheshimiwa Mwenyekiti, naam, hakika katika nchi ya ugenini wimbo hauimbiki. Mzee Lowassa kama yuko hapa, Mzee Frederick Sumaye baba yangu na kuona hapo, Mzee Wilbrod Slaa, hawa ni mashuhuda wachache kati ya wengi kwa nini wimbo wa Bwana hauimbiki katika nchi ya ugenini. Mheshimiwa Mwenyekiti, naomba nimalizie. Watanzania wameiona nyota yako, wameguswa na kujawa na furaha na matumaini tele kwa kuinuliwa kwako, kwa kuwa Mungu alikuandaa kuwa kiongozi wa taifa hili tangu misingi ya ulimwengu. Ni maombi yetu kwamba mkono hodari wa Mungu ukakuongoze katika safari hii iliyotukuka ya kuwaongoza Watanzania wote. Uwepo wangu mbele yako na mbele ya mkutano huu mkuu maalum wa CCM ni kielelezo tosha cha wewe kuungwa mkono na Watanzania wote. Sasa ningeomba kusema mosi, kazi iendelee.
Asante.
La pili, mama, tuma neno lako likaponye wale ambao wameumia na likahuishe ndoto, likaendelee kuisha ndoto za Watanzania wote. Mama na rais wetu, mwenyekiti wetu, ukaitwe heri na shujaa wa mioyo ya Watanzania. Na mwisho, kupitia CCM na serikali yako ukaongeze tabasamu katika nyuso za Watanzania wote kwa kuyaendeleza na kuyaenzi matamanio yao juu ya uimara wa taifa lao unaloliongoza kwa misingi hiyo hiyo aliyoiasisi Mwalimu Nyerere ya udugu, haki, uhuru, umoja, amani na mshikamano wa Watanzania wote. Mungu ibariki Tanzania. Mungu ibariki CCM.
Amen.
Mungu mbariki shujaa wa mioyo ya Watanzania, mwenyekiti wa CCM na rais wetu Mheshimiwa Samia Suluhu Hassan.
Amen.
Asanteni sana na washukuru sana.
Wow. Haogopi corona. Nakushukuru sana ndugu yetu Lazaro Nyalandu kwa kurudi nyumbani. Kule Zanzibar kuna mshairi aliimba, nyumba uloizoea kuihama ina tabu. Ni kazi kweli kweli kuhama nyumba uloizoea, na wanaume wanajua hilo.